Uhali gani mwana serikali ya Ngozi TV, leo tunakuletea kisa cha kweli cha mkasa wa kichawi uliomkuta Bwana Israel. Jina langu naitwa Jimili. Kwa sasa naishi Mbagala jijini Dar es Salaam na familia yangu yenye mke na watoto 7, wote wakiwa na watoto wa kike. Mke wangu pia kwao ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto 9, wote ni wanawake. Nimelazimika kusimulia mkasa huu wa kichawi baada ya watu wengi kusimulia mikasa yao wakidai waliwahi kuwa wachawi wakaacha kwa sababu mbalimbali ambazo wengine huzisema na wengine hufanya siri kubwa. Naweza kusema ya kwamba karibu wote waliokuwa wakisimulia maisha yao ya kichawi na mikasa yao yote, hakuna hata mmoja aliyewahi kufikia hata robo ya maisha ya kichawi ya kwangu. Mimi niliishi maisha hayo kwa miaka 10 na nilifika level ya mbali kabisa, mfano kuwa mkuu wa kikundi na kusafiri sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya mikutano mikubwa ya kimataifa ya wachawi. Na niliporudi nilikutana na wachawi wakubwa wa hapa nyumbani Tanzania na kuwapa maagizo ya utendaji katika makundi yao sehemu mbalimbali ya nchi. Katika kipindi chote cha kuwa mchawi nilibaini mambo makubwa mawili, kwamba maisha ya wachawi katika ulimwengu wao hayana tofauti yoyote na maisha ya binadamu ambao si wachawi katika ulimwengu huu wa macho ya kawaida. Maandiko yanaposema kuwa Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, hili ni kweli kabisa. Wachawi wanaamini ya kwamba vitu visivyoonekana pia vilikuwa na siku 6 katika uumbaji wa Mungu, siku 7 akapumzika. Na ndiyo sera ya wachawi. Ni mara tu baada ya kujiunga katika kazi hiyo inayolaaniwa na wengi ulimwenguni kote. Kabla hata sijaenda mbele zaidi, nataka kusema kuwa kama kuna shughuli mbalimbali za binadamu zinazoonekana kwa macho ya kawaida duniani, pia kuna shughuli kama hizo hizo zisizoonekana kwa wachawi. Wana kila kitu, wana mikutano ya nchi, mikutano ya kimataifa na kanda ya mabara, na pia wana mabenki. Japokuwa kwa macho tunazungumzia mabenki ya pesa, wao wana mabenki ya damu, nyama na dawa za kienyeji. Ilikuwa ni mwaka 1980, nikiwa na umri wa miaka 30 tu, ndipo niliposhawishiwa na mzee mmoja, sasa hivi ni marehemu, kujiunga na wachawi. Huyu mzee namtaja kwa jina la Madume. Tulikutana kwenye shughuli ya uvuvi wa samaki huko ziwani Victoria. Alitokea kunipenda sana kutokana na tabia yangu njema na kuwa kama kijana wake. Usiku mmoja nikiwa nimelala, alinijia katika ndoto, lakini baadaye niligundua kuwa ilikuwa ni live. Kijana wangu Israel, unaonekana unaweza kukifanya kile ambacho mimi nakifanya. Nitafurahi sana kama utakipenda ili nikupe, aliniambia kwa sauti ya utu uzima. Kwa wewe baba nitapenda, na ikibidi naomba unipe sasa hivi, nilimjibu kwa haraka sana. Mzee Madume akanishika mkono na kunivuta. Nikasimama. Tulisimama sanjari. Akanisogezea uso kwenye uso wangu. Kwa hiyo pua yake na yangu ziligusana. Midomo yake ikawa kwenye midomo yangu. Paji lake la uso halikadhalika. Kuna wakati alitembeza uso wake mpaka kidevu chake kikagusana na changu. Kufumba na kufumbua, tukawa kwenye nyumba ya udongo dhaifu kwa kila hali, katika chumba ambacho koroboi ndo ilikuwa ikitoa mwanga hafifu uliofanya tuonane kwa tabu. Tulikuwa watatu, mimi, mzee Madume na mtu tuliyemkuta ndani ya chumba kile. Kaa chini kijana wangu, mzee Madume aliniambia kwa sauti ile ile niliyoizoea. Nilikaa chini kwenye ngozi nyeusi. Kila nilipokuwa nikimtazama sura yule mtu tuliyemkuta mule ndani, kibatari kilipoteza nuru na kumfanya aonekane kwa tabu kidogo. Hivyo Kuna wakati nililazimika kufumba macho mpaka mwisho ili nipate nafasi ya kuona sawasawa. Fumba macho, mzee Madume aliniambia, lakini si kwa amri. Nilifumba macho na kusubiri tamko jingine kutoka kwa mzee huyo au yule mwenyeji wetu. Nilihisi hali kama ya maji kunigusa mwilini, kuanzia shingoni kuteremka na uti wa mgongo hadi kiunoni. Ilikuwa ya baridi, mfano wake hakuna. Nikasema, si nini kijana wangu, wewe sasa ni mtu kama mimi, utahisi kama mimi, na wala hakuna binadamu yeyote atakaye kuweza. Mzee Madume aliniambia, lakini tukiwa pale pale kwenye kitanda alichonikuta. Ha! Nilisema na kustuka. Ha, nini kijana wangu? Tulikuwa kwenye nini kijana wangu? Nimekukuta hapa na hata sasa tuko hapa hapa, alisema. Lakini safari hii akiniachia tabasamu pana kidogo, tofauti na mara zote. Nikajua ananitania tu, lakini ukweli tulikwenda mahali. Nahisi kama naota. Kwanza umeingiaje humu ndani kwangu? Nilimuuliza. Ah, hata wewe utaweza kijana wangu. Ndio maana nimekwambia wewe sasa hivi ni mtu kama mimi, utaishi kama mimi, na wala hakuna binadamu yeyote atakayekuweza. Nilitaka kumwambia kitu, lakini sikumwona mle ndani. Nikashtuka zaidi na kujikuta nimekaa kitandani. Sasa jasho jembamba lilinichuruzika mwili mzima. Hofu ilipanda. Niliamini niliingiliwa na kiumbe cha ajabu aliyejifanya binadamu ninayemfahamu. Niliangalia huku na kule, lakini sikuona mtu. Nilitoka nje, nikasimama kwa muda mlangoni kuangaza huku na kule kama ningeona kiumbe cha ajabu, lakini mwenyewe akiwa na mguu mmoja, mkono mmoja, jicho moja na kalio moja, lakini hakukuwa na dalili yoyote. Hivyo nilirudi ndani nikifunga mlango kwa haraka, moyoni nikisema simfungulii mtu yeyote yule akitaka kuingia ndani. Nilishtuka asubuhi ya saa 12, nikatoka kitandani haraka sana. Nilikwenda nje nikawa nashuka tu. Nilipofika niliangaza huku na kule, nikaona mambo ni shwari kabisa. Nikarudi ndani. Nilijiandaa kwa ajili ya kwenda ziwani, ambapo nilipofika mtu wa kwanza kukutana naye ni yule mzee Madume ambaye alinilaki kwa furaha sana, huku akinisifu kwa kuwahi kuliko siku nyingine. Ah, kijana wangu umewahi, hongera sana. Good. Nilimkubalia huku nikionyesha uso wangu kuwa hauna amani kama siku zote. Naamini hata yeye alijua, kwani alionyesha kuisinyaisha sura yake. Kikubwa ambacho alinishangaza ni kitendo cha kunisifia kuwahi wakati ilikuwa ni kawaida yangu. Labda mimi ndio ningeshangaa kwa yeye kuwahi, kwani haikuwa kawaida yake. Mara nyingi alikuwa akifika jua liko juu. Basi nilibadili nguo kwa kuvua nilizokwenda nazo na kuvaa nguo za kazi. Yeye alikuwa ameshabadili za kwake. Wakati navua nguo ili nivae, alinisogelea na kunishika begani na kuniambia, uko tayari tufanye maajabu kwa kazi hii ya leo? Nilisitisha nilichokuwa nakifanya na kumkazia macho ya mshangao. Wewe nijibu kwanza, unashangaa nini? Wewe kijana bwana. Nilimkubalia kwa kutingisha kichwa, kisha nikatulia na kumsikiliza alitaka kuniambia nini. Wakati huo huo akili ikanikumbusha lile tukio la usiku na mzee huyo huyo. Nikataka kumuuliza, lakini nikasema moyoni, si ni ndoto tu. Kabla hatujaanza shughuli, nenda kasimame pale, aliniambia akionyesha kidole kwenye mashua moja chakavu sana. Nilikuwa nimemaliza kuvua na kuvaa nguo nyingine, nikaenda mpaka pale aliponielekeza. Palikuwa na umbali kama wa hatua 10 za miguu ya mtu mzima. Wakati nakwenda, niligeuka kumwangalia nikiamini kuwa na yeye atakuja nyuma yangu, lakini kumbe ilikuwa ni mimi tu ndio nikasimame pale. Baada ya kusimama, niligeuka kumwangalia yeye, naye akawa anageuka huku na kule kuangalia wenzetu wengine kama wanakuja. Kisha akaniambia, sasa kijana wangu, mimi nakuja huko huko kama nakimbia kidogo, na wewe fanya hivyo hivyo, njoo kama unakimbia. Tukikutana tunagonganisha vifua vyetu, halafu utaona matokeo yake ukiingia ziwani.
Nilimkubalia kwa kutingisha kichwa. Akaanza kuja huku kama nakimbia, na mimi nilianza kufanya kama yeye. Tulikutana katikati ya umbali, tukagongeshana vifua tii, rudi kinyume nyume hadi pale, kisha tukaanza upya. Mara tu ndiyo kipimo chake, alisema akiwa narudi bila kuangalia nyuma. Wakati tunakimbia kwa mara ya tatu, kabla hatujakutana, wavuvi wawili walitokea na kutushangaa. Ha, nyie, huu ni uchawi au mazoezi? Mmoja alisema. Mwenzake akasisitiza kuwa ni uchawi, ni uchawi, na kuanza kulalamika kuwa kumbe ndio maana amekuwa akifanya vibaya kazini, kumbe kuna watu wanaroga. Alisema maneno machafu sana, licha ya yule mzee kumwomba samahani tena, akimwomba asije kusema kwa wavuvi wengine wa eneo letu. Lakini yule mzee hakutaka kuelewa. Aliendelea kutoa maneno ya kejeli na shutuma. Nilimwona mzee Madume ameanza kukasirika, huku akiinama na kuchota mchanga mwingi kwenye kiganja cha mkono wa kushoto, akakifumba na mchanga wake, kisha akaumwaga pale pale alipochota. Sijui nini kilitokea, lakini ghafla wale watu wote wawili walikimbilia majini na kujirusha huko kimya kimya. Licha ya kuingia wenyewe, walijitahidi kupiga mbizi ili wasinywe maji, lakini wapi, wakazama na kutokuonekana tena juu. Niliogopa sana. Nilimwogopa sana mzee Madume na kitendo chake kile. Ilibaki kidogo na mimi nianze kutimua mbio kurudi kwangu. Wakati huo mke wangu na watoto wawili walikuwa kijijini kwa wazazi wangu kutokana na ugumu wa maisha niliokuwa nao kwa wakati huo. Kijana wangu, wala hata usikimbie, mimi si mbaya kwako, ila hawa walitaka kutuhadhiri. Wewe unadhani ingekuwaje leo baada ya wavuvi wengine kufika na kuambiwa? Aliniambia mzee Madume akiwa amenitumbulia macho. Hapana, wewe si mwema kwangu, nilimwambia. Simama kijana wangu. Sisimami mzee. Hapana, nakutakia mema tu. Mema si hayo mzee wangu. Ungesimama basi ili unisikie kwa umakini. Sina haja, kwani nimeona kwa macho yangu. Hujaona kijana. Simama uone sasa. Niliendelea kukimbia hadi kwenye kibanda kimoja jirani kabisa na akina mama wauza chakula. Kwa hali yangu ilivyokuwa, wale akina mama waliniuliza nini kilinipata. Hakuna kitu. Hakuna kitu wakati unaonekana haupo sawa. Nipo sawa mama zangu. Unafukuzwa na nani? Hata nakimbia mwenyewe tu. Nilipoangalia kwa mbali upande nilotokea, nilimuona yule mzee akija mbio. Kwa vile nilikuwa na watu wengine, sikuona sababu ya kukimbia. Nilisubiri afike ili nimsikie, lakini pia sikuwaambia wale watu habari za yule mzee. Mwanamke mmoja alipomuona yule mzee anakuja huku anakimbia, aligeuka kuniangalia na mimi. Mpo pamoja na huyu mzee? Aliniuliza. Nilifikiria kwa muda cha kujibu, lakini jibu likaja lenyewe. Hapana, hata simjui. Mbona anatokea ulikotokea wewe? Kwani haitakiwi? Yule mama akabaki kimya kwa jibu langu hilo, lakini aliendelea kuwa na matumatu kwa kuangalia kwa yule mzee na kwangu. Inaonekana alikuwa akisoma mambo fulani usoni mwangu, kwani kuna wakati alianza kutabasamu. Yule mzee alipofika akanishika mkono. Jamani, namchukua kijana wangu, alisema. Sawa, lakini mwenyewe mbona alikataa hamjuani? Yule mama alihoji. Yule mama alihoji akipakulia chakula wateja wake. Ah, unajua tena ujana unamsumbua, alisema yule mzee. Ujana au kuna tatizo? Yule mama akauliza tena. Alionekana yeye aliguswa sana na mazingira yale kuliko mtu mwingine pale. Ujana tu. Sawa, lakini iwe amani, sio kesho na kesho kutwa tunasikia mengine, wala hakuna hatari, alimalizia kusema yule mzee. Sijui kwa nini, kwani nilikubali kirahisi kukokotwa na yule mzee wakati si kawaida. Niliamini ana mambo yake ya kumfanya mtu alegee kiakili. Tulirudi mpaka kwenye kile kibanda, akaniambia nikae chini, kwani hata yeye alitakiwa kukaa. Nilikaa nikimtazama kwa macho boga sana. Niambie sasa, nilisema. Kijana, kazi tunayofanya kubwa sana na ya hatari. Hivi unajua kama ziwani kuna vitu vingi sana? Kuna viumbe, samaki, maji na vingine vingi vinavyoonekana na visivyoonekana.
Unajua hilo? Najua. Kama unajua hilo, jua na hili. Ili tufanikiwe, tunahitaji kufanya kazi kubwa, ikiwa ni pamoja na kusikiliza mizimu. Hivi huoni mimi mwenzenu ninavyoendelea kila kukicha? Kiukweli, katika wavuvi wote yule mzee ndiye alikuwa amepiga hatua sana kuliko wengine. Kwa hiyo kwa kauli yake hiyo, na mimi nilijikuta nikihamasika kutaka kuwa kama yeye. Kwa hiyo kijana wangu, tunafanyaje sasa? Hilo neno. Sasa nataka wewe uwe kama mimi. Unakubali? Alisema akiniangalia kwa macho ya kujiamini. Niko tayari. Mzee Madume alicheka sana kiasi kwamba niliamini alikuwa anatania, kumbe hakuna lolote. Kwa nini unacheka sasa? Ndiyo, nacheka kijana wangu. Unajua wengi nimetaka kuwaingiza huko, wamekataa. Mpaka leo unasumbuka na maisha. Kwa hiyo mimi sitasumbuka nikiingia huko uliko wewe mzee. Wala ni raha tupu. Niko tayari mzee wangu. Tunafanyaje kwani? Hakuna cha kufanya. Hebu twende mara moja, alisema akinyoosha miguu pale alipokaa. Nilibaki nimemtumbulia macho nisijue la kufanya. Na wewe nyoosha kama mimi, alisema mzee Madume akijiangalia huku akicheka. Nikanyoosha miguu, mara tukafutika pale. Kwangu nilihisi kizunguzungu mpaka tulipojikuta tupo sehemu ya wazi. Kuna mwanga lakini hakuna jua. Kuna majani ya kijani kwa wingi, huku miti ilikuwa sehemu kwa sehemu. Hapa tumefika, alisema yule mzee. Kwa hiyo kuna sehemu tunakwenda? Hapana, tumefika. Ni wapi? Nilimuuliza. Wewe unahisi hapa ni wapi? Niliangalia kulia na kushoto, juu na chini. Moshi? Hapana. Iringa? Hapana. Basi Dar es Salaam? Umekosea. Sasa wapi? Hapa ni chini ya maji, Ziwa Victoria. Kwa hiyo tumetoka juu, tumekuja chini. Nilishtuka sana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa kijana wangu ni kuhakikisha kila siku, ni kuhakikisha kila kitu kinabadilika. Usije ukapinga kitu, usije ukapinga kitu cha huku. Kinaweza kukuingiza matatizoni. Mzee Madume aliniambia kwa sauti ya kunibembeleza sana, kwa vile alijua tabia yangu. Kusema ukweli, karibu wavuvi wote walijua mimi ni mbishi na nisiyependa kushindwa na jambo lolote lile. Sawa sawa, nilimjibu nikitikisa kichwa juu na chini. Tukiwa bado tunashangaa wote, mara sauti ya nyuma ilisikika. Mnataka kumuona nani? Mkuu, alisema mzee Madume. Nifuateni, ilisema ile sauti ikiashiria kuondoka. Mzee Madume alinishika mkono na kunivuta huku akiniambia, twende inakotokea hii sauti. Nilitii, nilimfuata. Tulifuata ile sauti kwa mtindo wa kuisikiliza. Hivi mzee, huko wewe ni mara yako ya kwanza kuja? Nilimuuliza mzee Madume. Hapana, mara nyingi. Sasa watu wa huko hawaonekani kwa nini? Kabla mzee Madume hajajibu, ile sauti iliwahi. Huku hakuna maswali. Unataka kuona, unataka kumuona nani kwani? Nilibaki kimya. Tuliendelea na safari. Ghafla, baada ya umbali wa kama mita 100, nikaona jumba kubwa jeupe mbele yetu. Weupe wake ni kama bati linalopigwa na jua. Nilipeleka mkono usoni ili kukinga ule mwanga, kwani ulikuwa unanichoma sana usoni na kushindwa kuona sawasawa. Licha ya kwamba nilikuwa nimeshikwa mkono na ule mzee. Karibuni, ile sauti ilisema mbele yetu. Kwa jinsi ya uzoefu wangu, ile sauti ilikuwa ikitafsirika kuwa ni ya mwanamke mtu mzima, mnene sana, alafu mfupi sana, na tena alikuwa amefanya kazi ya kukaribisha wageni siku ile kwa muda mrefu, kwa hiyo amechoka sana. Wakati anasema karibuni sana, tulikuwa kwenye geti kubwa la chuma jeusi na nondo ndefu sana. Kwa nje sikupata picha ya haraka haraka, ndani kulikuwa kuna kitu gani? Mlango ulianza kufunguka wenyewe na kuacha nafasi ya kutazamika kwa ndani. Kulikuwa na nyumba kubwa sana ya ghorofa, nayo nyeupe, ikiwa na madirisha ya vioo vizuri vyenye mapambo ya kuvutia, milango mbalimbali ya miti mikubwa ya mninga. Sasa mnakaribishwa rasmi, ile sauti ilisema, huku ghafla akionekana ni kiumbe kinachofanana na binadamu kwa 75%. Kwa maana gani? Kichwa kama cha binadamu, macho, masikio, pua, lakini tofauti yeye kwenye paji la uso alikuwa na pembe kama la ng'ombe, fupi nene, halafu miguu yake, yaani makanyagio, Yeye alikuwa na kwato za ng'ombe badala ya miguu hii ya binadamu. Alivaa nguo kama binadamu. Alikuwa mwanamke kweli kama nilivyohisi, mnene, mfupi, tena mweusi ti. Alivaa gauni lililofikia chini kidogo ya magoti, ndio maana niliweza kuona miguu kirahisi. Sikujua haraka ni kwa nini kote, tangu kutopokea hadi kufika pale, alikuwa amejificha na kuachia sauti tu. Sawa, tunashukuru sana kwa msaada wako, sisi tunaendelea, alisema mzee Madume akimpa mkono yule mwanamke. Mimi naye nilinyoosha mkono wangu ili kumpa, lakini wake akaurudisha nyuma kwa haraka kama mtu asiyopenda kupeana mkono. Na wakati huo huo mzee Madume naye aliubetua mkono wangu kama vile nilikuwa nafanya kosa kubwa sana kumpa mkono yule kiumbe. Hauruhusiwi kwa sasa, alisema mzee Madume huku akihema kwa nguvu kama vile alikuwa ameokota kitu cha hatari sana kwangu. Sawa sawa, nilisema kwa aibu. Yule kiumbe alianza kuondoka akienda getini. Mara alipovuka geti akapotea. Mzee Madume alinishika mkono na kunivuta hadi kwenye mlango mmoja wa kioo ambapo kwa juu uliandikwa mapokezi 4, lakini maandishi yake yaligeukia miguu juu, kichwa chini, ili usome kirahisi. Ilikuwa lazima uwe kama unainamisha kichwa huku ukiangalia, lakini unapata picha. Ilikuwa ni ofisi kubwa sana yenye viti vingi vya sofa vikiwa vimezunguka meza moja kubwa sana ambayo ilikuwa na msichana alionekana ndiye mwenyeji, au kwa duniani ningesema ndiye sekretari wa eneo lile. Ukubwa wa eneo lile unalingana kabisa na ukubwa wa uwanja, yani ukubwa wa mlindani mapokezi. Huyo msichana naye alikuwa ni binadamu kwa asilimia zile zile, kwani hata yeye alikuwa kama yule mwanamke. Pengine tofauti kubwa ilikuwa kwenye umri tu na mavazi. Yeye alivaa sketi ya kimini, miguu yani makanyagio ni kwato za ng'ombe. Juu alivaa kikoti kinachofanana na sketi, au niseme alivaa suti. Kukosa kuwa na pembe ya katikati ya paji la uso na weusi ti, angekuwa msichana mzuri mfano hakuna. Alipotabasamu meno tu ndio alionekana, kwani alikuwa meupe sana. Mzee wangu, sidhani kama nitaweza kuvumilia kuwepo eneo hili ambalo linatisha, nilimwambia mzee Madume. Hapana, hatua uliofika ni nzuri sana kijana wangu, kuwa mvumilivu tu, alisema yule mzee. Mle ndani mlikuwa na watu wengi sana walionekana kama sisi, wao walikuwa na shida kama sisi. Ghafla yule msichana alisimama na kusema, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Kwa wale wageni kabisa, sasa mko katika taifa linalojitegemea kwa kila kitu. Nina maana kwa raia wake, utawala wake na hata sayari yake. Wote mliofika humu, hakuna uhusiano wowote kati ya duniani na huku. Hivyo kama una wasiwasi, jisikie una amani na uko huru. Alipomaliza kusema hivyo, alitoka kwenye lile eneo lake akiwa ameshika kitu kama faili, akatembea kwa kuliza mlio kama wa viatu, ambapo baadaye nikaja kugundua kuwa naye alikuwa na kwato kama za ng'ombe badala ya miguu ya binadamu. Ko ko ko, ndivyo mlio wake ulivyosikika. Akatazama sehemu pale kwenye meza yake, pakabaki tupu. Ukimya ulitawala baada ya yule msichana kuondoka. Hakuna mfano wake. Ilikuwa kama tumemwagiwa maji ya baridi kwenye msimu wa baridi. Nilimsogelea yule mwenyeji wangu mzee Madume na kumuuliza, sasa huku mwanga unatoka wapi? Maana hakuna jua. Tusikilizane mara moja jamani. Yule msichana alirejea akiwa ameongozana na mwanaume mmoja mnene sana, mweusi sana, meno yote nje, katikati ya paji la uso ana pembe la ng'ombe. Si kwamba ameipachika, bali imeotea hapo. Kwa kweli alikuwa anatisha sana. Yule msichana ambaye mimi naweza kusema ni sekretari wa kule, ni msaidizi wa mkuu wa taifa hili. Yeye ndiye mwenye ujumbe wa kutoka kwa mkuu mwenyewe anayoyasema, na mwachia yeye kwa sasa. Alipomaliza kusema, aliinama kidogo kama ishara ya utii kwa mkubwa wake, kisha akainua shingo. Kulisikika mkoromo kama spika ambayo ina matatizo, lakini spika haikuwepo wala dalili za waya. Santeni sana, santeni sana, ndivyo alivyoanza kusema. Badala ya asanteni akasema santeni. Akaendelea, mimi ni Mimi ni mtu wa maagizo tu, lakini mwenyewe atafuatia muda kidogo. Kuna wale waliokuja toka duniani kwa lengo la kuwa matajiri, waende kule, alisema akinyoosha kidole mahali ambapo alitaka watu hao waende. Mimi nilianza kusimama, lakini mzee Madume akanishika shati na kunikalisha chini vile vile kama mwanzo. Wewe huhusiki, alisema. Akanishangaza sana, kwani maongezi yetu toka mwanzo ni mimi kuwa tajiri, yani kupata pesa nyingi kupitia biashara ya uvuvi na samaki. Nilimshangaa sana kwa kukoroma. Unashangaa nini? Si nimekwambia bado? Sawa mzee. Haya, wale waliokuja ili wawaue wabaya wao waende pale, yule mtu alisema. Yule mtu aliendelea kusema. Watu wakatoka kwenda sehemu iliyoelekezwa. Kundi hili lilinishangaza sana, lilikuwa na watu wengi sana. Okay, asanteni sana, asanteni sana. Wale waliokuja wakitaka kutawala uchawi watoke huku waje nyuma yangu. Mzee Madume alinishika mkono na kunivuta kwa nguvu. Nikataka kukataa, lakini akanizidi nguvu. Wakati huo bado watu walikuwa wanaingia kwa wingi kutoka duniani, kiasi kwamba niliamini kuwa kuna wakati dunia inakosa watu, kwani wengi wanakuwa wamekwenda huko. Na hapa nataka kusema jambo, sitaki kuitaja jina hii siku, lakini katika siku 7 za wiki kuna siku 2 watu wengi wanakwenda huko, iwe kwa kupelekwa ama kwa kujipeleka, lakini wengi huenda huko wakitaka kuamini, kufuatilia. Utakuta katika kila wiki hizo siku 2 watu huwa wachache sana mijini, hata foleni za magari si kubwa na kunakuwa hakuna shida kabisa ya usafiri. Siku moja ipo mwanzo mwanzo mwa juma, nyingine ipo mwisho mwisho mwa juma. Kazi kwako sasa kuzijua hizo siku 2. Wakati tunapita mbele, yule mkuu akasema, nyie wengine mngejua kwamba hakuna kundi zuri kama la wale wanaotaka kutawala uchawi, naamini wote mngetaka kundi hili, lakini si mbaya. Asanteni sana, asanteni sana. Aligeuka akaondoka, akamwacha yule msichana pale, naye akaendelea. Haya, kundi la kwanza mkaingie chumba cha 3, kundi la pili chumba cha kwanza, na kundi la 3 chumba namba 2. Alipomaliza kusema akawa anaangalia makundi yote kama anataka kuhakikisha kwanza maagizo yake kama yanatekelezwa au la. Ilikuwa ni miingiliano, watu wa kundi hili wakienda kundi lile na wa kundi lile wakija huku, ili mradi tu. Kwa haraka sana, nilichojifunza mimi ni kwamba utawala wa kule ulikuwa kama wa duniani, kwa maana kwamba kulikuwa na protokoli kali sana. Kila mtu alitambua jukumu lake ni lipi na linaanza kufanya kazi kwa wakati gani. Basi tulianza kutoka nje na kila aliyekuwa na mwenzake alimshika mkono. Mimi mzee Madume alinishika mkono, tukaongozana hadi nje kabisa ambapo tulikuta watu, wanawake kama yule aliyetuamuru kutoka nje, lakini wakiwa wengi sana. Kila mmoja alikuwa na ubao mweupe, maandishi mekundu yakisomeka mahali mtu alipotokea. Akatokea mtu mmoja, yeye weusi wake si kama wenzake, alikuwa zaidi, alikuwa mweusi kama chungu kilichozeeka. Akiangalia hivi, macho yake yalikuwa kama yanatoa mwanga hafifu. Kazi yangu kubwa si kutoa elimu, bali uwezo. Kama ni elimu mtapewa huko huko duniani, kila mmoja kwenye eneo lake. Alipomaliza kusema, akamgeukia yule msichana huku akimnyoshia mkono kupokea kitu. Yule msichana akainama, akanyanyua ndoo nyeupe kama kioo cha kujitazamia, akampa, naye akapokea na kuishika kwa mkono mmoja. Huyo mtu alikuwa mrefu kidogo. Kwa sisi wote tuliokuwa ndani, hakuna aliyekuwa mrefu kama yeye. Hata yule msichana hakuwa mrefu kama yeye, ingawa na yeye kati yetu hakuna aliyemfikia kwa urefu. Akiwa ameshika ndoo ya maji, alichovya mkono, akachota maji, akayarusha kwetu. Yakaja kama maji yanayorushwa kama mpira wa kumwagilia. Yalitupata wote, lakini wapo walioloa zaidi na wapo walioloa kidogo. Mimi nililoa zaidi. Hongera sana kijana wangu, umekuwa mtu mwingine sasa, si kama ulivyokuwa wakati ule kabla tujaingia humu ndani, mzee Madume aliniambia huku akiniangalia kwa macho yenye kunipa pongezi.
Kwa hiyo imekuwaje sasa? Nilimuuliza. Kuanzia sasa wewe ni jasiri, una nguvu za ajabu na una uwezo wa ajabu. Nitajuaje? Nilimuuliza. Tukifika duniani utaona tu. Mara sauti ya yule mtu ikatukatisha. Kuanzia sasa kila neno kutoka kwenye vinywa vyenu litakuwa na maana. Kila mtakachotenda kwa kutegemea nguvu hii pia kitafanyika.